Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu mara tena kujumuika nawe kwenye makala ya Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Bila shaka, na ni makala ambayo yanakujia kila siku ya Jumamosi muda na wasaa kama wa leo, makusudi tuweze kukutembeza katika mataifa mbalimbali, mataifa ya kigeni, uweze kujua ni yapi ambayo yamechipuza.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Na kama ilivyo ada, ni mengi tuliyokuandalia, ikiwemo taarifa kuhusiana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye amesema mapinduzi ya serikali yanayotekelezwa na jeshi hayakubaliki katika karne ya 21, huku akihimiza utulivu kufuatia mapinduzi ya serikali nchini Burkina Faso.
Tutakupeleka huko nchini Iran ambapo msemaji wa Iran amesema nchi hiyo iko tayari kusuluhisha suala la wafungwa na Marekani kwa sababu za kibinadamu.
Kando na hayo, juhudi za utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 zaendelea kote duniani.
Nchini Nigeria, Nigeria yasema itatumia teknolojia ya 5G kuimarisha usalama.
Bila shaka mtazamaji, ni hayo na mengineyo ambayo tumekuandalia kwenye meza hii ya Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Bila shaka twende sawa hadi tamati katika kipindi Dunia Wiki Hii, takriban dakika 30.
Karibu kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Isaac Lemoka.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa pande zote nchini Burkina Faso kuepusha ghasia na kukubali mashauriano baada ya jeshi la nchi hiyo kumng'atua rais mamlakani kwenye mapinduzi ya hivi punde zaidi katika eneo la Afrika Magharibi.
Il est préoccupé en particulier.
Msemaji wa Guterres Stephane Dujarric alisema kuwa katibu huyo mkuu anashutumu vikali jaribio lolote la kupindua serikali na kutoa wito kwa viongozi wa mapinduzi hayo kudumisha amani. Aliibua wasiwasi kuhusu usalama wa Rais Roch Marc Christian Kabore na pia kukithiri kwa utovu wa usalama kufuatia mapinduzi ya serikali yaliyotekelezwa tarehe 23 mwezi huu na baadhi ya vikosi vya kijeshi. Alisema kuwa Umoja wa Mataifa unakariri kujitolea kwake kikamilifu kudumisha uongozi wa kikatiba na usaidizi wa raia wa Burkina Faso katika juhudi zao za kutafuta suluhu kwa changamoto nyingi zinazoikumba nchi hiyo.
Mtazamaji, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alibainisha masuala matano makuu yanayoibua wasiwasi duniani mwaka huu.
Guterres aliyesema hayo alipohutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu masuala atakayoyapa muhimu mwaka huu. Masuala hayo matano ni janga la COVID-19, hali ya fedha duniani, mabadiliko ya hali ya anga, utovu wa sheria mitandaoni na amani na usalama. Alisema kuwa huku janga la COVID-19 likiendelea kusababisha athari nyingi, ukosefu wa usawa unazidi nayo gharama ya maisha inaongezeka. Vilevile mzozo wa hali ya anga, uchafuzi wa mazingira, mizozo ya kisiasa na ueneaji chuki kwenye mitandao ni changamoto kubwa kwa wanadamu.
On the importance of a serious dialogue and a serious negotiation on the aspects of trade and technology in which the two countries have at the present moment different positions.
Alisema ni sharti juhudi za kukabiliana na janga la COVID-19 hasa kutokana na aina ya Omicron na kwamba ni sharti kuwe na usawa katika usambazaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Vilevile alisema ni sharti juhudi za kupunguza utoaji gesi ya carbon kufikia mwaka 2030 zitekelezwe. Kadhalika alipendekeza mfumo wa maadili wa kimataifa wa kukomesha usambazaji habari za kupotosha na kudumisha uadilifu kwa habari kwa umma hasa kwenye mitandao. Alisema ni sharti Baraza la Usalama lijitahidi kukabiliana na mizozo kote duniani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na nchini Nigeria, Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria aliziagiza taasisi zote za kiusalama kutumia teknolojia ya 5G ili kuimarisha usalama nchini humo.
Buhari aliongea alipozindua sera ya kitaifa kuhusu teknolojia ya 5G kwa uchumi wa dijitali wa nchi hiyo. Alisema kuwa serikali itatumia kikamilifu fursa zinazotokana na teknolojia hiyo kwa uchumi, usalama na ustawi wa nchi hiyo. Alisema kuwa teknolojia hiyo itaiwezesha nchi hiyo kutumia roboti, magari yanayojiendesha na mbinu za dijitali kushughulikia changamoto za kiusalama zinazokabili nchi hiyo. Sera hiyo ya kitaifa iliwasilishwa na kuidhinishwa na baraza la mawaziri nchini humo mwezi Septemba mwaka uliopita.
Sera hiyo inajumuisha mpango wa kuhakikisha kwamba miji yote mikuu kote nchini humo inanufaika kutokana na teknolojia hiyo. Alisema kuwa sera hiyo inayoambatana na azma ya serikali ya kuimarisha uchumi wa dijitali kama mbinu ya upanuzi wa uchumi wa nchi hiyo, pia unanuia kuifanya teknolojia ya 5G kuwa nguzo kuu ya ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo na mfumo wa kubuni nafasi za ajira zitakazokuza uchumi wa dijitali.
5G technologies offer a number of benefits that can support virtually every sector of our economy.
Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Naam, nchini Italia, awamu ya kwanza ya upigaji kura kwenye uchaguzi wa urais nchini humo ilikamilika bila matokeo bayana baada ya shughuli iliyodumu kwa zaidi ya saa 5.
Wapigaji kura waliwachagua wabunge wote pamoja na wawakilishi 58 wa mabaraza ya kimaeneo. Hakukuwa na mshindi yoyote bayana. Matokeo hayo yalitarajiwa kwenye awamu hiyo ya kwanza, kwani hakuna mwaniaji yoyote rasmi aliyeungwa mkono na miungano yote miwili iliyo na viti vingi bungeni na ambayo inaitawala nchi hiyo kwa sasa pamoja na baraza la mawaziri la muungano. Kulingana na katiba ya Italia, thuluthi mbili ya kura kwenye awamu tatu za kwanza za upigaji kura inahitajika kumchagua rais, ikifuatiwa na takriban kura 505 kuanzia awamu ya nne na kuendelea. Kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili kitaendelea ili kuandaa awamu zaidi za upigaji kura hadi mwaniaji mmoja atakapopata kura za kutosha. Kipindi cha miaka 7 cha kuhudumu cha Rais Sergio Mattarella kitakamilika tarehe 3 mwezi ujao. Rais nchini humo huwa hana mamlaka makubwa. Hata hivyo, jukumu lake huwa muhimu wakati hakuna udhabiti wa kisiasa, kwani yeye ndiye husuluhisha mizozo mikuu baina ya serikali na bunge.
Tuangazie masuala yanayohusiana na ugonjwa wa COVID-19. Visa vya maambukizi ya ugonjwa huo kote duniani vimepita zaidi ya milioni 363 huku zaidi ya watu milioni 287 wakipona na wengine zaidi ya milioni 5.6 wakiaga dunia kwa mujibu wa takwimu rasmi.
Marekani ingali inaongoza katika idadi ya visa vya maambukizi vikiwa zaidi ya milioni 74. India inafuatia kwa zaidi ya visa milioni 40, huku makamu wa rais Venkaiah Naidu ikithibitishwa kuwa na ugonjwa huo ingawa alikuwa katika hali thabiti. Na visa vya maambukizi ya COVID-19 barani Afrika vimeendelea kupungua huku idadi ya vifo pia ikipungua pakubwa kwa mara ya kwanza tangu chamko la nne lilipofikia kilele, hasa kutokana na aina ya Omicron, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO.
For the first time since the start of this Omicron-fueled fourth wave, Africa is seeing a significant drop in new cases and a promising dip in reported deaths.
Na nchi ya Israel, visa vya maambukizi vimeendelea kuongezeka hasa kutokana na aina hiyo ya Omicron, huku nchi hiyo ikiimarisha juhudi za upimaji. Nchi hiyo imenakili zaidi ya visa milioni 2.6 vya maambukizi. Na Misri ilikaza baadhi ya vikwazo vya afya kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19, huku visa vya maambukizi vikifikia zaidi ya 415,000. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Rejelee taarifa zinazohusiana na COVID-19. Nchi na maeneo mbalimbali kote duniani zimeendeleza juhudi za kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ili kudhibiti athari zake.
Maelfu ya raia wa Marekani waliandamana kupinga hatua ya kuwashurutisha kupata chanjo pamoja na vikwazo vingine vya kuzuia maambukizi ya COVID-19 huku idadi ya visa ikiendelea kuongezeka nchini humo. Takriban robo ya raia wa Marekani wanaofaa kupata chanjo hawajapata, kwa mujibu wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa nchini humo. Na Jamhuri ya Kongo ilipokea dozi 200,000 zaidi za chanjo ya Sinopharm kutoka kwa serikali ya China, huku raia wa nchi hiyo wakihimizwa wapate chanjo ili kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Balozi wa Uchina nchini humo Ma Fulin alisema kuwa nchi yake itaendelea kutoa usaidizi ufaao kwa jamhuri hiyo ili kukabiliana na janga hilo. Balozi wa China nchini humo Li Jing alisema kuwa serikali hizo mbili zilikubaliana kuwa dozi milioni 1 zilizoahidiwa mwaka uliopita zitawasilishwa kwa shehena tatu.
Wizara ya afya ya zamani ilisema kuwa nchi hiyo inanuia kuwapa chanjo takriban asilimia 70 ya raia kufikia mwezi Juni mwaka huu. Na nchini Ufaransa, cheti cha kuthibitisha kwamba mtu amepata chanjo kilianza kutumika kwa watu waliohitimu umri wa miaka 16 na zaidi. Na nchini Thailand, zaidi ya asilimia 66.4 ya takriban raia milioni 70 wa nchi hiyo wamepata chanjo kamili, huku asilimia 15.3 wakipata dozi ya tatu.
Na msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iran alisema kuwa nchi hiyo iko tayari kusuluhisha swala la wafungwa baina yake na Marekani kwa sababu za kibinadamu.
Msemaji huyo Saeed Khatibzadeh alisema kuwa swala hilo limekuwa kwenye ajenda yao hata kabla ya wakati wa mashauriano ya kinyuklia yaliyofanyika jijini Vienna, Austria. Aliyasema hayo alipoulizwa kuhusu wafungwa wa Marekani walio nchini Iran na wale wa Iran walio nchini Marekani. Alisema kuwa swala hilo linaweza kusuluhishwa mapema iwezekanavyo iwapo Marekani itatii mikataba iliyoafikiwa. Awali, mwakilishi maalum wa Marekani kuhusu Iran Robert Malley alisema kuwa Marekani huenda isiafikiwe mkataba na Iran isipokuwa ule wa kinyuklia wa mwaka 2015 iwapo Iran haitawaachilia raia wa Marekani wanaozuiliwa kwenye magereza nchini humo.
Unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii na sasa tuelekea kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, kipindi Dunia Wiki Hii kinarejea na taarifa nyingi tu zinazokuhusu kutoka mataifa ya kigeni. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua kutoka China. Karibu tena. Sasa tuelekee nchini India ambapo tume ya uchaguzi nchini humo ilipiga marufuku mikutano ya hadhara na misafara ya barabarani kwenye majimbo matano hadi tarehe 31 mwezi huu kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19. Tuelekee nchini Uturuki ambapo Rais Recep Tayyip Erdogan alisema kuwa nchi hiyo iko tayari kupatanisha baina ya nchi za Ukraine na Urusi ili kudumisha amani katika kanda hiyo.
Erdogan alizungumzia mpango wake wa kujadili hali inayojiri nchini Ukraine na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu awafanye ziara nchini Urusi hivi karibuni. Erdogan atazuru Ukraine mapema mwezi ujao. Alisema kuwa mzozo wote baina ya Urusi na Ukraine kuhusiana na mpaka au kuzuka kwa vita baina yao kutatatiza amani kati ya kanda hiyo. Alisema kuwa ghasia zozote zitaathiri Uturuki kwani ina uhusiano bora na nchi zote mbili. Erdogan aliwaalika marais wa Urusi na Ukraine kwa mashauriano ili kukomesha taharuki baina ya nchi hizo mbili. Baadhi ya nchi za magharibi zimekuwa zikishtumu Urusi kwa kuwapeleka wanajeshi kwenye mpaka wake na Ukraine, zikisema kuwa Urusi huenda inapanga mashambulizi ya kijeshi. Hata hivyo, Urusi imepinga shutuma hizo. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee Yemen. Waokoaji walitekeleza juhudi za kutafuta miili ya manusura kwenye vifusi vya gereza moja lililokumbwa na shambulizi la angani huko Saada, kaskazini ya Yemen.
Kundi la waasi wa Houthi nchini Yemen lilisema kuwa muungano unaoongozwa na Saudi Arabia ulitekeleza shambulizi la angani kwenye gereza moja linalodhibitiwa na kundi hilo la waasi katika jiji la Saada kaskazini ya nchi hiyo. Zaidi ya watu 100 kwenye gereza hilo waliathirika kwenye shambulizi hilo, kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa kamati ya kitaifa ya Msalaba Mwekundu nchini humo, Bashir Omar, kwa shirika la Xinhua. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alishtumu mashambulizi hayo kwa mujibu wa msemaji wake. Ripoti za awali ziliashiria kwamba zaidi ya watu 60 waliaga dunia huku wengine zaidi ya 100 wakijeruhiwa, miongoni mwao wafungwa. Mashambulizi zaidi ya angani yalitekelezwa kwenye maeneo mengine nchini humo ambapo pia vifo na majeraha yaliripotiwa miongoni mwa raia wakiwemo watoto, kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa Guterres, Stephane Dujarric. Saada ni mojawapo wa ngome kuu za waasi hao wa Houthi wanaoungwa na Iran ambao wamekuwa wakikabiliana na vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na muungano unaoongozwa na Saudi Arabia kwa miaka mingi.
Yemen imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwishoni wa mwaka 2014 wakati wanamgambo wa Houthi walipotwaa udhibiti wa majimbo kadhaa kaskazini ya nchi hiyo na kuifurusha serikali iliyotambulika kimataifa ya Rais Abdu Rabu Mansur Hadi kutoka jiji kuu.
Na tuelekee huko Syria ambapo raia wengi walitoroka makazi yao katika eneo la Gueiran katika jimbo la Hasaka kaskazini mashariki ya Syria baada ya ghasia kuzuka kwenye eneo hilo wakati wanamgambo wa kundi la Islamic State walipotoroka kwenye gereza moja lililothibitiwa na Wakurdi.
Wale walioshuhudia kisa hicho pamoja na shirika la habari la kiserikali la Sanaa walisema kuwa kufuatia kutoroka kwa wanamgambo hao kutoka kwenye gereza la Sinaa, ghasia zilizuka baina ya vikosi vya Syria Democratic Forces vinavyoongozwa na Wakurdi na wanamgambo hao wa Islamic State. Ghasia hizo zilipokithiri, wakazi wa eneo la Guiran na viunga vyake walitoroka makazi yao, hasa baada ya ndege za kivita zinazoongozwa na Marekani kushambulia maeneo yaliyo karibu na gereza hilo katika juhudi za kuwatafuta wanamgambo waliotoroka gerezani. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Syrian Observatory lilisema kuwa wanamgambo 80 wa Islamic State walitoroka kwenye gereza hilo, ambapo idadi ya wanamgambo hao kwenye gereza hilo ilikisiwa kuwa takriban 3,500. Shirika hilo lilisema kuwa watu 70 waliuawa kwenye ghasia ndani na nje ya gereza hilo, ambapo zaidi ya nusu yao walikuwa wanamgambo wa Islamic State ambao wamekuwa wakijaribu kuingia kwenye gereza hilo huko Hasaka. Wanamgambo wengi wa Islamic State wamefungwa gerezani na kundi la SDF kufuatia kushindwa kwa wanamgambo hao huku Hasaka na sehemu za jimbo la Deir al-Zur mashariki ya Syria. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Na swala la kukabiliana na janga la COVID-19 lilishamiri kwenye ajenda ya kongamano la mwaka huu la kiuchumi duniani lililoandaliwa huko Davos.
Is 2022 actually the year that we go from pandemic to endemic? And does Omicron speed up the process given
Washiriki kutoka kote duniani walitoa wito wa usawa katika usambazaji chanjo na ushirikiano wa kimataifa ili kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Kwenye tovuti yake, kongamano hilo lilisema kuwa aina inayoenea kwa haraka ya Omicron na kurejeshwa kwa hatua za kufungwa kwa shughuli, marufuku ya usafiri na karantini kote duniani kunazidisha wasiwasi kuhusiana na janga hilo la COVID-19. Hafla hiyo iliandaliwa kwa siku 5 kwa njia ya mtandao, ilitoa fursa kwa viongozi duniani, maafisa wakuu na wataalamu kuangazia hali inayojiri duniani na kutafuta suluhu kwa changamoto kuu mwaka huu. Anthony Fauci, ambaye ni mtaalamu mkuu wa magonjwa yanayoambukizwa nchini Marekani, alisema kuwa ni mapema mno kubaini iwapo aina ya Omicron itazidisha makali ya janga la COVID-19. Shirika la WHO pamoja na shirika kuhusu kukabiliana na majanga ya kiafya, muungano wa utayarishaji chanjo wa Gavi na washirika wao limefanikisha shughuli kubwa zaidi ya ununuzi na usambazaji chanjo huku zikiwasilishwa kwenye nchi 144. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyosema kuwa mpango wa usambazaji chanjo wa COVAX unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa umewasilisha dozi bilioni 1 kwa nchi maskini.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sasa hatuna la ziada, ndipo tunafikia kikomo kwa taarifa zetu za siku ya leo.
Furaha yetu kujumuika na wewe kila siku ya Jumamosi katika kipindi Dunia Wiki Hii, tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa za kimataifa. Beatrice.
Tufanye vivi hivi wiki ijayo majaliwa kwenye kipindi hiki cha Dunia Wiki Hii kinacholetwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi juma hili, mimi ni Isaac Lemoka. Kwa heri ya kuonana.